Alafu mtu anasema sasa kama wale makafiri, kuna watu wengine ambao hawakusoma, hawakwenda hata madrasa hao. Wao wamekwenda skuli basi wakaibukia mbele huko wakaingia kwenye Uislamu, sio kaanza kuswali na nini. Huo wana maneno yao, kama sasa mashia ni makafiri, mbona wanakwenda hija? Wewe kasome wewe. Kaa chini usome, acha ujinga. Ukiwa na akili timamu na maarifa katika dini, huwezi kuuliza swali hili. Uwe unaona haya wakati mwingine kuzungumza maneno. Umeelewa? Kwa nini nazungumza kwa ukali? Kwa sababu ni msingi mdogo katika dini. Mtu anapokuwa ana itikadi ya kikafiri lakini anadhihirisha Uislamu, katika Uislamu anachukuliwa hukumu yake ya dhahir, lakini tutaendelea kumsema vile vile. Nataka niwaulize mtu mmoja. Kuna mtu akiitwa Abdullah bin Ubay bin Salul, mwamjua nyinyi? Alikuwa Muislamu yule, ndio raisul munafiqin, rasul munafiqin. Innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar, wanafiki kwenye tabaka la chini kabisa motoni. Lakini msikitini aenda, yuko na Mtume Madina, Maka atakwenda vitani aenda, na sio peke yake. Mtume swalla salam alitoka na jeshi la watu 1000 au watu 700 takriban kwenda kupigana vita vya Uhud. Watu karibu 300 walirudi pamoja na Abdullah ibn Ubay bin Salul. Wanafiki mpaka kujenga msikiti wao Masjid Dhirar. Wewe hujui hilo? Je, Mtume swalla salam alikataza wasiingie Madina, wasiingie Maka? Maadamu watudhihirishia hili, sisi tutasema sawa, hewallah bana, lakini tuko pale pale. Atakayefanya hivi mnafiki kafiri. Huyu kafanya hivi kasema hivi, mnafiki kafiri. Hiyo ndio hukumu ya Kiislamu, wala hujaambiwa mzuri. Lakini sasa huyu asema mimi siukubali Uislamu kabisa, mimi mwenyewe nafuata Umasihi na mfuata Isa. Haingii. Na jimsalaba lake haingii. Wewe ukiwa toka Jeddah unakwenda Maka, ukifika kabla hujaingia Maka kwenye ile sehemu ya haram, pana chapa ya msahafu pale limewekwa, utaona kuna njia tariqu li ghairi almuslimin, njia maalum ya wasiokuwa Waislamu, utapita huko. Huruhusiwi kuingia Maka, sio kuingia Saudia. Kuingia Saudia waingia, Maka ndio hairuhusiwi. Umeelewa? Hamuelewi nyinyi. Kwa hiyo mtu asema mbona sasa wale kama wanaruhusiwa? Wache waende hija, waende Maka, wakitoka waende Madina, wakitoka waende Aksa. Kuna nini? Akina Abdullah bin Saluli walikuwa wakienda, ndio Muislamu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume atakumswalia. Umar asema ya Rasulullah usimswalie bwana, akamswalia. Ikaja aya sasa, kuanzia leo usiwaswalie tena. Umeelewa? Kwa hiyo nina akili, kaeni msome dini, acheni ujanja ujanja. Tosha bwana. Subhanakallah bihamdika, ashhadu.